Habari yako jirani?
Mzuri sasa Trevor.
Sasa leo naomba tafadhali uniokolee kaunga kiasi.
Nini tena? Au
Sina fomu yoyote kabisa na watoto wanalala njaa.
na leo umenipata vibaya, sina unga, nitakusaidia aje leo?
Ah, jirani tafadhali, angalau hata kama ni 200 nitakurudishia.
Aki sina kitu hata na sasa 200 nitakutolea wapi jameni?
Sasa jirani.
Sasa wewe umekuja kunisumbua asubuhi na kukopa pesa na kutaka chakula na mtoto wako ananisumbua hapa kila mara kila mara kila mara. Hebu kanyaga kubwa, acha kusumbua. Niko na kazi ya kufanya.
Ah, jirani, jirani. Hii maisha. Kuna mtu? Mpo?
Oh, Baba Natasha.
Habari, habari jirani.
Mzuri.
Ah, naomba uniokolee na kaunga kiasi. At least niweze kuwalisha watoto leo.
Oh, pengine niangalie. Kuna kaugali tulibakisha ila tumboga tu ndio kiasi.
Hamna neno, mnipe hiyo kidogo angalau wale walale.
Aya, acha nione.
Sawa, sawa. Tafadhali.
Wewe kwanza wewe kuona
Basi hapa. Ah, ni hapa. Sasa. Kuna watu kweli? Kuna watu.
Vile naona Trevor leo ni kama anakuja kwangu.
Bro, mazee hii life inani drive crazy.
Ehe.
Pilika pilika za maisha, school fees ya watoi, life no promise.
Hey.
Mazee mimi nashindwa nifanye nini?
Ehe.
Eh? Nimejaribu kila kitu and yet there is no difference.
Lakini kaka, acha nikwambie, sikiza vizuri.
Ehe.
Yaani nakwambia uko na bahati sana.
Eh. Ehe.
Jambo la kwanza, kwako kuna utofauti mkubwa.
Tofauti?
Kuna utofauti. Maana sikiza nikuambie, wewe uko na uzao ambao unakupa uhakika wa maisha ambao yanakuja. Mi bila kukudanganya kaka, I wish my life ingekuwa kama yako.
No, usiseme hivyo brother. Unajua Waswahili husema kitanda usichokilalia haujui kunguni wake.
Hey, kaka, hilo jambo ni kweli usema, lakini sikiza nikuambie. Mvuvi utafuta neti na doano ili aende akatenge samaki.
Ehe.
Akishamaliza kutenga samaki, uvua nguo, maana alizoziacha ufukweni mwa bahari, mawimbi yalikuja kwa wingi na kuzilowesha. Sasa kaka, unasema nini tena jameni?
Wah! Hey mazee jo, na hizi parables zako siku hizi unajua Kigoso, si unipeleke na Rieng, at least nipate rada yako.
Ndugu yangu, ndoa yangu ilikosa kusimama, maana nilisikiliza za watu, wakanipa ubea mwingi na kuyafuata mawaidha potofu ya waliokuwa watesi wangu. Muda mrefu Mgambo alitembea na mke wangu, na baadaye alikuja kunieleza habari za wengine. Kweli kikulacho kinguoni mwako. Naye Kasanga niliamini sana hadithi ya sungura na fisi, ambaye fisi alipiwa mawaidha ya kupiwa na mkeo, naye sungura ikabaki ikipiga dalama. Najuta sana zaidi kukosa kumpa Pendo nafasi ya pili maishani mwangu. Huenda angebadilika na tuendelee kuishi kwa ndoa yenye furaha. Tena chuma mbili kwa chondo hazikosi kugwarusana. Yenyewe ni kweli.
Oh! Sasa rada ninayo bro.
Sema kaka.
Now I can confidently say tuna sail in the same boat. Eh?
Kaka, unapenda akili, sijui ni kunipima akili au nini?
Kweli kabisa nakwambia.
Sikiza nikwambie, sio kweli hata kidogo. Maana alienda hata mtoto, hata bila mtoto mmoja hivi wangu. Lakini bila kudanganya, akirudi mimi niko tayari kumsamehe.
Na sasa?
Niko tayari kabisa, niko tayari. Mimi nimejitoa kabisa, niko tayari.
Hata kama atakuwa na watoto na mwanaume mwingine bado utamkubali?
Nakuambia ukweli, mimi nakuambia ukweli, nitamsamehe hata kama ako na watoto. Sina shaka na yeye, maana naamini atarudi.
Natasha, mbona mmetoka shule mapema hivyo leo?
Head teacher ametufukuza shule sababu ya school fees.
Amefukuza tena?
Ah.
Sawa, na Kibini si yuko wapi?
Nimemwacha kwa kiwanja akicheza.
Sawa, hebu enda kwa nyumba, tutaangalia hiyo maneno baadaye.
Ah.
Wewe ni mchezo tu. Enda kwa nyumba. Enda kwa nyumba. Mtacheza baadaye kwa kiwanja.
Yeye ni mwanadamu na dunia tunapita, haya maisha napitia, ipo siku atarudi. Japo maisha ni safari na changamoto kibao, watoto waniulizia, mbona mama amejenga, majibu ninalowapa Tuhamie Runda, hatimaye atarudi, atawaletea zawadi, siwezi sema sijui tatizo, kufutwa kazi ndo chanzo. Maisha uvumilivu, kufuata pesa ya munda. E Mola nipe nguvu, hatimaye atarudi, hatimaye atarudi, hatimaye atarudi. Kila siku tumbukiza, kutwa ngumu na kahawa, majirani saidia, mwisho wake masemango, hatimaye atarudi, hatimaye atarudi. Ila mwambieni wote aloninyima mimi, ndiposa mpe